Na sisi Waislamu tukitoshikana tukawa kitu kimoya, baada ya kuwa kitu kimoya tukaangalia maslaha ya dini kuliko maslaha ya ubinafsi na ukabila, tutaumia sana, sababu sisi hatutakikani, hatuendi kwa ni wachache. La, Waislamu si wachache, Waislamu ni idadi ya kutosha ndani ya Kenya. Leo wakasimama waweza kumweka rais tena kwa halali. Idadi ya Waislamu ni karibu 40%, sio tuambia wao 25% ile kutudanganya, lakini karibu 40%. 40% haimkiniki 60% kumvoti mtu. Tunaweza kupita tu sisi, hatuna haja ya urais, lakini tuangalie maslaha ya Waislamu. Wakati mwingine ufanyambo hustajabu, ni ushujaa gani? Hamumtaki mtu, mkafanya maandamano kisha huchoma maduka na magari. Sasa kuna faida mwenye hamumtaki, mchomeni ule mtu, fanyeni bidii mumshike ule mtu, kama ni Mombasa mweke bondeni pale mumchome. Lakini huchoma maduka, mkavunda, mkanyang'anya watu, mkatisha watu, mkawasha moto. Huo ni siasa ambayo sisi hatumtaki fulani, fanya bidii ule fulani tumtukue, tumchome, tumtupe baharini, kisha mazungumzo kuzungumze. Lakini kutia fujo ndani ya mii, maandamano ya fujo, au sisi hatutaki jambo kwa serikali. Baada ya kufanya maandamano tukaenda tukapeka ile memorandum yetu kwa uzuri, huchoma hiki, huvunda hiki. Ile si khiari yetu wala sisi tufanyao, hufanyiwa. Kitu tutakachokutanabahisha wewe Muislamu, angalia maslaha ya dini kuliko kuangalia maslaha ya makelele ya watu. Wala usishtuke kelele, hakuna kelele nyingi. Ndio leo ali atba'u kulli naik. Ni wapi ambao kwamba hawana msimamo? Atba'u kulli naik, wakisikia sauti hufuata, tufanye nini, tufanye nini. Na tutafanywa fujo lingi sana. Sisi Waislamu tunataka tuchapwe. Kila mahali Waislamu wamepigwa. Sisi Waislamu tuenesheni picha mzuri ya Kiislamu, tuenesheni umoyo mzuri wa Kiislamu. Hata tukitaka jambo tulitaka kwa njia mzuri za Kiislamu, ili mtu yote na kweli hawa wamefaulu. Ngala Misri wamefaulu. Yalikuwa lengo la wazungu Misri kupigana katika uchaguzi huu, tena kupigana vibaya sana, lakini watu wa Misri wamezuilia tamlikul asabi, wamekasirika sana, wamezuilia mpaka wameweka rais afae asifae, lakini kumetulia. Twaomba ule rais afae. Mimi sizungumzi siasa, nawaeleza sisi Waislamu hupandishwa ghera, tukapandishwa mori, hataki hivyo. Sisi Waislamu tuwe na uslubu yetu wa Kiislamu mzuri, tutashinda. Hakuna kitu ambacho kwamba ni kizuri katika dunia kama Uislamu, na hakuna kitu pendekezacho kama Uislamu, na hakuna tarikhi safi nyeupe kama wanazungumza wenyewe wazungu. Utaona wameenda kuwa Waislamu peke yao ndio wana utahara katika mambo yao. Nenda kama kale Gustave Le Bon amezungumza nini, kama kale Zangredi amezungumza nini, watu wa zamani. Kwa Waislamu peke yao wakishika mahala watu wote huneemeka. Kitu nitakacho mimi Waislamu mwe tamlikul asab, kuziilia ziungo zenu, msipandishwe tunataka hili tunataka liangalie mwisho wake. Mwisho wake ilikuwa nini? Tapa mfano tu ningani wa kisiasa. Tunaambia hapa kuna chama cha Kiislamu ya PK taka kuokoa Waislamu. Mbona kumenyamawa? Hakusilimu Moi, hakusilimu Kibaki, hakusilimu Raila. Sasa kimefanya kazi gani? Lakini watu wamekufa, majumba yamenyang'anywa, wale wakubwa wamejenga maghorofa, hukodisha, hupata mishahara. Lakini natija haikupatikana ndani ya Kenya.